Kuondoa vikwazo vilivyowekwa kwenye matumizi ya silaha za Magharibi na Ukraine kutahusisha moja kwa moja Marekani na washirika wake katika mgogoro na Urusi, na Urusi itajibu ipasavyo, Rais Vladimir Putin ameonya. Magharibi imeipatia Ukraine makombora ya masafa marefu kama Storm Shadows na ATACMS ambayo Kiev imeyatumia kwa mashambulizi dhidi ya Crimea na Donbas hadi sasa. Hata hivyo, katika siku za hivi karibuni Marekani na Uingereza zimeonyesha dalili za kuruhusu silaha hizi kutumika kushambulia shabaha ndani ya zaidi ya maeneo ya Urusi yanayotambulika kimataifa. Hatuzungumzii kuhusu kuruhusu au kuzuia utawala wa Kiev kushambulia ardhi ya Urusi, Putin alisema siku ya Alhamisi. Tayari wanashambulia kwa kutumia drones na njia nyingine. Putin aliongeza kuwa Ukraine haina uwezo wa kutumia mifumo ya masafa marefu ya Magharibi peke yake na kwamba kufanikisha mashambulizi hayo kunahitaji msaada wa kijasusi kutoka satellite za NATO, huku miongozo ya kufyatua makombora ikiwekwa tu na maafisa wa kijeshi wa NATO. Ikiwa uamuzi huu utafanywa, itakuwa na maana kwamba nchi za NATO, Marekani na nchi za Ulaya zitahusika moja kwa moja katika mzozo wa Ukraine, alisema rais huyo wa Urusi. Ushiriki wao wa moja kwa moja utabadilisha kwa kiasi kikubwa asili na kiini cha mgogoro huo. Putin aliendelea kusema kuwa Urusi itachukua maamuzi yanayofaa kwa kuzingatia vitisho vinavyotukabili. Baadhi ya vikwazo vilivyowekwa awali juu ya matumizi ya silaha zinazotolewa na Magharibi vilikusudiwa kuruhusu Marekani na washirika wake kudai kuwa hawashiriki moja kwa moja katika mgogoro na Urusi, wakati wakiipa Ukraine msaada wa silaha wa thamani ya dola bilioni 200. Kiev imekuwa ikisisitiza kuondolewa kwa vikwazo hivi tangu Mei. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken na waziri wa mambo ya nje wa Uingereza David Lammy wameashiria kuwa vikwazo hivi vinaweza kuondolewa wiki hii, wakidai kuwa usambazaji wa makombora ya masafa marefu ya Iran kwa Urusi ni sababu ya kufanya hivyo. Iran imekana kupeleka makombora yoyote kwa Urusi na kuyaita madai hayo kuwa ni vita vya kisaikolojia na nchi zinazohusika kwa kiwango kikubwa na kutoa silaha kwa Ukraine. Putin hapo awali alitoa onyo kwa wanachama wa NATO kuwa waangalifu juu ya kile wanachokichezea wanapozungumzia mipango ya kuiruhusu Kiev kushambulia maeneo ndani zaidi ya Urusi kwa kutumia silaha kutoka nchi za Magharibi. Alipokuwa akizungumza na mashirika makubwa ya habari wakati wa jukwaa la kimataifa la uchumi huko St. Petersburg mwezi Juni, rais huyo wa Urusi alisema kuwa Urusi itajibu kwa kushusha silaha hizo na kisha kulipiza kisasi dhidi ya wahusika. Mojawapo ya majibu aliyotaja Putin wakati huo ilikuwa ni kuzipa silaha za masafa marefu na za usahihi kwa maadui wa Magharibi.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.